Walimu wanagenzi waliandamana hapa mjini wakitaka kuajiriwa rasmi kwa walimu wote 44,000 walioko kwenye mpango huo. Walimu hao walielezea kuwa posho wanaopokea kwa sasa ni ndogo mno ikilinganishwa na majukumu mazito ambayo wanayotekeleza. Akizungumza wakati wa maandamano hayo, mwakilishi wao Rogers Ofil alisisitiza umuhimu wa kuajiri mara moja. Pia alikosoa mwajiri wao kwa kuchelewesha mchakato huo, akishtumu kwa kuzorotesha zaidi kwa kupeleka suala hilo katika mahakama kuu.
We are demanding that kindly confirm the 44,000 interns. We are saying it should be done immediately. And failure to comply with our demand, we are going to be on the street throughout, and there will be no science subject in those schools.
Na hasira kwa sababu we have been fighting. Court order ilikuwa kuwa internship is illegal, wakaona kuwa they are fixed, wakaenda Supreme Court wakasema it is suspended. But ukweli ni kuwa we won't relent. This is impunity. President anazunguka akiajiri walimu wa BOM, yet we are on the streets. That is something whereby we are saying it is not possible. Hiyo ni impunity and sisi wenyewe tunaumia na hatuwezi tukakubali.
Chama cha